Ah. Tanzania tunaenda wapi huku jamani? Yaani hivi mnavyovifanya ni vitu gani na vina maana gani? Hivi mbona tunaonekana watu wa ajabu huko Afrika? Mbona tunaonekana watu wa ajabu huko duniani? Mbona ulimwengu unatushangaa? Yaani sisi tumekuwa watu wa kwanza kujikandamiza, kujihujumu, kujishambulia. Yaani leo hii tunaanza kuleta yani migogoro binafsi kuihamishia kwenye mataasisi ambayo itakuwa na effect na athari kitaifa kabisa. Mambo gani wa Tanzania jamani, mbona ifike muda tu tutumie akili. Yaani leo tunazua hili tunapeleka, kesho tunazua hili tunapeleka, kesho kutwa tunazua hili tunapeleka. Kwa hiyo sasa lengo lenu nini yani? Kwamba sasa mpira wetu tuufanyeje? Yani tuuharibu wenyewe mpira wetu ambao tunahangaika kuukuza mpaka kufikia hapo. Mbona tuna matatizo ya jamani, vichwa vyetu viko sawa sisi wa Tanzania kweli jamani? Kweli mnaenda kuishtaki kabisa Young Africans kwa lengo la ifungiwe au ipigwe rungu jamani, na tusifike huko wa Tanzania jamani. Yaani imekuwa ni shida, imekuwa ni tatizo, hatueleweki. Sisi ni wazalendo wa aina gani? Sisi ni watu gani? Tunahitaji nini? Unajua watu wanatushangaa. Tunahitaji kukua, tukikua tunajigandamiza. Tukiwa tuko chini tunahangaika, tunataka kukua. Sasa yani Watanzania tuna shida gani? Yaani mnaleta vitu mambo ya ajabu mpaka ni vitu vya serious kabisa. Kwa mmekusanyana watu mnataka sasa muikomeshe Young Africans. Kweli? Sasa ukiikomesha Yanga si unakomesha mpira wa Tanzania?
Ah, usiseme Tanzania.
Kuna muda ifike jamani, tueni na yani tufikirieni vitu tunavyovifanya jamani. Wasomi, watu wakubwa, viongozi kwenye haya masuala vingine jamani, muangalie. Ikiwezekana mshauri. Haya mambo ni ya ajabu kabisa. Yani kweli tunafika huku. Hapana. Hapana, hii nchi haitaki kwenda hivi jamani, haitakiwi. Utani wa jadi ubaki kuwa utani wa jadi. Sio mambo yamefika hapa unaanza tena kuhamia upande. Kama huyu mtu anawakera sana, anawatesa. Jamani mkubali, hata nyinyi pia kuna kipindi mlitutesa. Sasa mbona mna force yani kuihujumu Young Africans? Mna force uongozi wa Young Africans kuuharibu. Kwa nini mna force kuibomoa Young Africans? Ishinde uwanjani, izidi uwanjani. Lakini haya mambo mnayoyafanya hayasaidii. Na kama taifa tu watu wanatushangaa kabisa yani. Yaani tuna malengo gani? Sisi tunahitaji nini katika hii dunia? Katika hii Afrika tunahitaji nini? Sababu tukifanya maendeleo sisi ndo tumekuwa wa kwanza kujirudisha nyuma. Mtu unataka utani, utani ukikuzidi unaanza kuleta userious. Kwa nini? Ah, Watanzania hapana, kwenye hili hapana, hapana, hapana. Mpira sio uadui, mpira sio vita, na siasa ikae mbali.